Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kushusha ujumbe mzito kwelikweli kuhusiana na renji alizopewa Kajala Masanja na Harmonize, hatima yake ni ipi? Renji alizopewa Kajala Masanja na Harmonize, ile Kajala 1 na Kajala 2, zile renji hatima yake ni ipi? Mange Kimambi ameweza kufunguka kwa kina, ambapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na mimi niko hapa kukusogezea hayo maoni ya watu. Kajala Mange alichokisema ni kwamba issue ya Harmonize kudai renji, kwanza kabisa renji zote mbili anazo Kajala Masanja mpaka sasa. Renji moja alikuwa nayo Paula siku zote, ya pili ndo alikuwa nayo Kajala Masanja. Sasa ni hivi, renji moja kadi ina jina kabisa la Kajala Masanja, ila ile nyingine haina jina lake Kajala Masanja. Kabla mtafaruku, renji moja ilikuwa inapaki nje ya duka la Paula muda wote, lakini sasa hivi haipaki tena pale, maana wanaogopa Harmonize ataibeba. Yaani mtu na mama yake wanaendesha gari, roho zao ziko juujuu, watanyang'anywa gari muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Lakini mwisho wa yote, mwisho wa siku, renji moja Kajala Masanja lazima asepe nayo, maana na jina lake kabisa, ila ya pili ndo itabidi irudi kwa owner, maana nimeambiwa haina hata jina la Harmonize mwenyewe, haina hata jina la Harmonize mwenyewe. Sasa sijui jina lipo la nani, lakini ndo hivyo naambiwa haina hata jina la Harmonize mwenyewe. So huenda ni ya mtu mwingine kabisa. Harmonize alikuwa tu amechukua, huenda anakuwa anampa pesa yule mwamba, labda kwa siku au kwa nini, huwezi jua, kwa sababu kama sio yake maana yake owner yupo na kulikuwa na makubaliano fulani ambayo waliyaweka, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba watastukia tu isharudi kwa Makonde, wacha sasa hivi waendelee kurukaruka nazo. Kwamba bwana hizo gari watakuja tu washtukie ziko kwa Makonde. Anasema sasa hivi wacha waendelee kurukaruka nazo. Lakini tukumbuke Kajala Masanja pia ni mwamba wa kesi. Yule mdada kwenye kesi ni mtu ambaye ni mzoefu sana, kwa sababu ashagaendesha kesi nyingi. Kwa maana yake ana uwezo wa kwenda kufungua kesi kwamba bwana, hii gari ni yangu, haiwezekani mimi niishi na mtu amenipotezea muda wangu alafu nisitoke na kitu chochote kile, wakati gari hii na kadi ya gari kabisa ni yangu. Kwa sasa sijui hapo itakuwaje. Mwingine pia akaja akasema watarudi kupanda Uber na lifti. Anasema wacha sasa hivi walingelinge kwanza. Akaja akasema kwamba Makonde atamroga, hawezi kuondoka na gari kizembe. Mwingine akasema Mange Kimambi, hebu tupe sasa sababu ya hawa kuachana. Kosa ni nini na la nani? Kajala Masanja au Makonde? Naona imekuwa ni ghafla sana. Najiuliza mpaka kichwa changu kinauma. Mange Kimambi, tafadhali tusaidie. Watu wanaomba waelezwe kwa kina, waelezwe kwa undani zaidi kwamba kosa ni la nani, na chanzo ni nini kilichosababisha mpaka hawa watu kuachana. Mwingine akaja akasema kwamba hawa wanafanya mapenzi yaonekane ya hovyo sana, lakini mwanzo walikuwa wanafanya mapenzi yaonekane ni matamu, walivyokuwa gym, walivyokuwa wanatembea pamoja, vacation ya sehemu mbalimbali kwenye mashow. Watu walikuwa wanaona kabisa kwamba mapenzi bwana ni raha mno. Ndio maana hata watu walikuwa wakipita kwenye comment section wala labda wakipost hata video wako gym na nini, utakuta hapo watu wanasema Harmonize na Kajala Masanja wanafanya tuweze kuona wapenzi wetu hawatupendi. Harmonize na Kajala Masanja wanasababisha tuone wapenzi wetu sio watu, unajua. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, lakini ni hapana, ni mapenzi yao yalikuwa ya hovyo, na tulisema hapa Harmonize ataoa kama yuko miaka 60 na alishasahaulika. Kwamba na tulisema hapa Hamo ataoa kama yuko miaka 60 na alishasahaulika.
Mwingine akaja akasema kwamba kwa maana yake huyu hapa anasema Harmonize atakuja kuoa akiwa na miaka kama 60 hivi, na kwenye game alishasahaulika kabisa, ameshapotea. Kwa sababu kwamba mimi nasubiri ukweli hapa Mange Kimambi kujua chanzo cha kuachana kwao. Issue zitatajwa nyingi sana, issue zinatajwa nyingi sana kweli yani, but ukweli tunausubiria hapa. Kwa sababu kwamba watanyang'anywa, hakuna namna, waache wakimbie kimbia, lakini watanyang'anywa. Mwingine akaja akasema tunaomba sababu ya wao kuachana Mange please. Huyu mwingine akaja akasema kumiliki range bila chanzo cha kudumu cha hela ni mateso. Ama kweli mtu na mama yake ni matapeli, ajisemea Baba Levo. Makonde hiyo yenye jina amwachie, ila isiyo na jina aikomboe hata kwa kupitia polisi. Hiyo yenye jina aichukulie ni losi kama losi zingine kwenye biashara. I hope atakuwa amejifunza kitu. Kudos to Harmonize. Mwingine pia akaja akasema renji rudi kwa Makonde tu, hakuna namna. Kwa sababu kwamba na iliyokopewa mkopo ni ipi? Wambea tutapata shida sana mwaka huu. Kwa sababu kuna range nyingine watu wanasema kwamba eti Paula alikopea mkopo akaiongeza kwenye duka. Sasa wanauliza wambea kwamba aliyoikopea mkopo ni ipi? Labda aliyoikopea mkopo ni ile ambayo haina jina la Harmonize wala haina jina la Kajala. Huyu akaja akasema jamani, hii ni zaidi ya aibu. Huyu mwingine akaja akasema sasa range ya Kajala bado ina jina na namba za South Africa, ataweza kulipia? Anasema kwamba na Harmonize kama alimpa kadi feki itakuwaje? Itakuwa vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba si ulituambia range moja ni ya demu ni ya demu wa jembe ni jembe, vipi tena? Huyu akasema kwamba si amesema kwamba jina range moja haina jina la Harmonize. Anasema kwamba itakuwa ndo hiyo, au mwenzetu hujui kusoma nini? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.